Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun wa ba'd. Ndugu zangu wapenzi wa chaneli ya Imam Mohamed Malina, na kuletea leo faida nyingine. Hii faida inasema umpige adui yako kwa sura hii. Mpige adui yako kwa sura hii. Maadui wapo. Maadui walikuwepo hata wakati wa manabii. Lakini wale manabii walishinda kwa sababu ya ikhlas walizokuwa nazo, lakini pia walimshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani kesi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama aliipeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye ndiyo hakimu wa mahakimu, na walimuogopa hivyo. Wote akina Abu Jahari walimuogopa hivyo kwamba huyu jamaa ana Mola wake, huyu akiinua mikono huyu ni hatari. Mpaka wakati fulani wakimkimbilia kumshika mikono yake asiinue mikono. Kwa hiyo kama mtu sasa aliogopa kwa sababu ya kuinua mikono kwa Allah, hata sisi kuna maadui kabisa wanakufanyia dhuluma, utampeleka wapi sasa? Unabaki kulalamika, unabaki kuwatafuta, shehe niangalizie, shehe nipigie mtu huyo, shehe nitakupa chochote, nitakupa gharama yote utakayosema, huyu mtu simtaki, huyu mtu ameniharibia mke wangu, huyu mtu ameniambia, amenichukulia kitu changu, na mdai amekataa kunilipa hivi na hivi na hivi. Amna. Tumia sura hii nakuja kukufundisha hapa na utaratibu nitakupa. Fanya hivyo, wallahi lazima utashangaa. Sasa imeshindikana. Umepeleka vikao na vikao, imeshindikana. Hawezi kukulipa na au hawezi kuacha mkeo, au hawezi kitu ameshachukua, umeenda mahakamani katafuta ushahidi wa uongo kaupata, kakunyang'anya shamba lako, kakunyang'anya nyumba yako, kakunyang'anya gari yako, unamfanyaje sasa? Na wewe sasa una subira, huwezi kuvumilia kwamba namsamehe, unafanyaje? Mshtaki kwa aliyemuumba. Kwa sura hii inakuja kukufundisha, sura inakuja kukufundisha mshtaki kwa Allah aliyemuumba. Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alishusha maneno haya akiwapiga watu ambao walikuwa wamekaidi, wakorofi. Allah alikuwa anashusha haya maneno haya. Haya maneno sisi tunayatumia pia kuwapiga watu ambao hawawezi kutuacha, watu ambao wanatudhulumu, fanya dhuluma. Una pa kumpeleka, unabaki unanungunika, umsamei, lakini bado huna uwezo wa utamfanyia nini, unabaki kunungunika tu. Mpige na wewe kwa hizo, wallahi utashangaa. Na kufundisha sura ambayo ukisoma kwa ikhlasi na yaqini na uwe na uhakika kwamba nimekwishamwambia Allah. Kwenye dua shida tu ni kwamba tunakuwa na mashaka na baada ya kuomba, hivi kweli hivi inawezekana, Sheikh amefundisha hapa, ngoja mimi nijaribu. Shida inakuja hapo, lakini kama ukaitumia sawa sawa, simameni usiku muda ambao dua zinajibiwa. Yaani dua za usiku ni papo kwa papo, ukifanya kwa ikhlasi na yaqini kwamba nishafanya, nishamuomba Allah, ni papo kwa papo, kwamba umdhania Allah vizuri, yani Allah kwamba hawezi kuacha kunikubalia, hicho tu ndio tunafeli. Kwa hiyo ndugu zangu, itumie hiyo Suratul Fil. Ni Suratul Fil ni katika sura ya 105, lakini nakupa utaratibu wa kuisoma. Unaisoma Suratul Fil mara 71. Ukimaliza kuisoma mara 71, hiyo ya 71 kariri aya ya mwisho. Aya ya mwisho inasema faj'alahum ka'asfin ma'kul, faj'alahum ka'asfin ma'kul, faj'alahum ka'asfin ma'kul, faj'alahum ka'asfin ma'kul, faj'alahum ka'asfin ma'kul. Kariri hiyo inapita kwenye moyo kwamba Allah akawafanya kama majani yaliyoliwa. Yaani Allah aliwapiga tena. Aya ya 4 ambayo ni inayofuata baada ya hiyo, kabla ya hiyo, inasema tarmihim bihijaratin min sijil, wakiwatupia mawe ya udongo wa moto. Yani Allah aliwashusha viumbe, yani ndege waliwapiga, walikuwa wakishusha vimawe, vile vimawe vinadondoka, vinampiga huyo huyo adui huko juu, vinampiga huyo adui, afu vinapiga na tembo. Lakini hayo mawe yametoka katika moto wa Jahannam. Allah mwenyewe amethibitisha hapa.
Sawa, faja'alahum ka'asfin ma'kul, baada ya kuwa vimewapiga Allah anasema akawafanya kama majani yaliyoliwa. Sasa nakupa ya mwisho hiyo, wewe unatia nia kwamba ya Rabbi huyu anakuwa kama majani yaliyoliwa. Sasa ni Allah mwenyewe atakayemfanya, lakini nia yako moyoni pia iwemo kwamba unataka akuache, unataka kurudisha mali yako, unataka Allah amfanyeje. Chochote utakachokikusudia moyoni kwa ikhlasi lillah, na unaamini kabisa Allah hawezi kuniacha, Allah atamfanyia hicho hicho. Atatafuta waganga atawapata, hakuna mganga atamsaidia, hakuna daktari atamsaidia, hakuna rufaa atakata kwa nani. Wewe umemshtaki kwa Allah ambaye yeye ndiyo wakili, ni'mal wakil, yeye ndiyo wakili ambaye hanunuliwi, hasemi uongo. Hata mawakili wenu hawa, unampa hela afa anakwenda kukutetea urongo. Acha mawakili hawa. Allah ni wakili wa mawakili ambaye hasemi uongo. Yaani ukamtawakali sawa sawa, eti mnahangaika, eti nipigie albadili huyo, sijalibadili kinga, si nini nini, shehe naomba huyo ananisumbua. Fanya mwenyewe, soma Suratul Fil kwa ikhlas, simama usiku, jisome 71, hiyo ya mwisho soma ikariri mara 1000, faja'alahum ka'asfin ma'kul, mara 1000, faja'alahum ka'asfin ma'kul, faj'alahum ka'asfin ma'kul, faj'alahum ka'asfin ma'kul. Soma aya hiyo, lakini inapita kwenye moyo kwamba Allah awafanye kama majani yaliyoliwa. Qur'ani nia yako tu bana, nia yako tu utakayoitia jamani. Haya mambo sisi tunafanya haya, yani Allah anapiga yani papo kwa papo. Vitu vingine hatuwezi kusema kwenye media, lakini lazima tuwafundishe vitu kama hivi ili mjue Muislamu unababaika, unahangaika, unahangaika, hangaika, utahangaika wewe, tafuta waganga, sijui shehe nipigie kipande, huyo anapiga kipande vipi? Anatumia uchawi tu. Sasa leo siku hizi unampiga mtu kwa kipande. Kipande za watu wanaenda za makanisani tu wanaombewa wanapona huko. Mambo gani haya? Vitu vya hovyo kabisa, mambo ya kizamani haya, fai kabisa hayo. Mpige kwa Qur'ani hii, maneno ya Allah. Wallahi lazima hakuna kipande kitakachokuwa kimeingia hapo ambacho kitatolewa na mtu yoyote. Lakini eti mna shehe nipigie kipande huyu, wanapiga likipande lenyewe muda mfupi tu kama kanisani kwa maana limepanda linaanza kukusema na wewe uliyepiga. Mambo gani? Mambo ya kishirikina, mambo ya uchawi hayo. Mpige mwenyewe kwa hii Suratul Fili, faj'alahum ka'asfin ma'kul, inapita kwenye moyo. Qur'an tuisome tuelewe maana yake. Sio unakariri tu wimbo. Faj'alahum ka'asfin ma'kul, Allah akawafanya kama majani yaliyoliwa, lakini baada ya kupigwa na vimawe yale ambayo ya kutoka katika moto wa Jahannam. Allah akipiga inashuka kwa mtu, inashuka inapita kwenye tembo, inashuka chini, inamaliza. Sasa wewe kwa kuwa wewe unafanya conclusion aya ya mwisho hii kwamba sasa Allah amfanye kama majani yaliyoliwa, lakini umekwisha jisoma kuanzia juu jinsi Allah wa arsala alaihim tayran ababil, Allah atumia ndege hao wakawa wanapigwa anapelekea ndege makundi kwa makundi. Allah aliwapelekea ndege makundi kwa makundi. Umeshazisoma 71 hizo zote zinapita kwenye moyo. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, kwani hakujalia vitimbi vyao kuharibika? Hii ni pia utakuja kuifundisha ina faida gani? Utakuja niwafundishe hiyo itakuja ina faida gani? Hiyo aya tu, alam yaj'al kaidahum fi tadlil, utakuja kuwafundisha afu itumie. Lakini aya hii, sura hii ni Allah akithibitisha namna gani alivyodhoofisha watu wa tembo hawa ambao nia yao ilikuwa ni kwenda kuidhoofisha Kaaba, kuivunja Kaaba, lakini Allah alishusha hiyo, akawapiga na wakarespondi na walikwisha kabisa biidhnillah taala. Sasa kama Allah aliweza kuwapiga hao, itumie na wewe kuwapiga ambao unaona sasa una jinsi, una jinsi na una pa kuwapeleka, washtaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wa maneno yake haya. Wallahi utashangaa. Kwa ndugu zangu, tuitumie Qur'ani, tuitumie Qur'ani kwa kila ambacho tunahisi kabisa kwamba hakiwezekani. Allah anaweza tu. Allah anaweza tu, na Allah anatushangaza sisi Waislamu. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubi akfaluha, watu wayozingatia waitumie Qur'an. Hivi kwenye nyoyo zao kuna makufuri? Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Watu vipi hawaitumii Qur'ani? Je, ingekuwa imetoka kwa asia Allah, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, ungekuta kuna itilafu nyingi.
Lakini wanajua imetoka kwa Allah, haina ikhtilafu. Tuna mashaka gani? Kitabu anasema la raiba fi, hakina shaka. Sasa sisi mashaka ya wapi? Umeshasoma Qur'an, umeshasoma aya hii, alafu unakuwa na mashaka. Umeshasoma sura hii, mashaka mashaka. Nimeshasoma sura al-Fil, nimeshasoma sana sura al-Fil, lakini mtu namuona yupo tu. Umesoma una mashaka tu. Nakwambia ati. Nishawaambia kwamba ukishasoma amini mimi nishampiga huyo. Na Allah atampiga lini? Atampiga wakati gani? Allah mwenyewe anajua. Tatizo lenu mnataka sasa hapo hapo, hapana. Wewe ukishafanya dua, yakini yako Mungu atakuwa anaangalia tu kwamba mja wangu amenidhania, ameniamini kwamba nitamfanyia. Wengi tukishasoma dua za jamaa nadhani inashindikana, ili hata aya ziliwezi ili hata Mungu aliwezi ili. Una wewe mwenyewe unakuwa tena una mashaka. Hapana. Amini kwamba Allah atanifanyia, mdhania Allah mazuri kwamba Allah hawezi kumshinda huyu na mimi nishamshtaki kwa Allah, Allah atampiga tu. Wallahi hata ziwe siku ngapi utakuja kuona kuna kitu kitakuja kumkuta, alafu Allah atakukumbusha kwamba wewe ulisoma dua wakati ule, ndio hichi kitu nimekufanyia leo. Allah tuongoze, atuke katika matendo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atutoe katika upotovu, tusiwategemee watu, tumtegemee yeye, na Allah atufanyie tutakapokuwa tumefanya. Simameni usiku, someni sura Al-Fil 71, ukifika aya ya mwisho faj'alahum ka'asfin ma'akum, kariri mara 1000, wala na utie nia. Ukifika 1000 utie nia kwamba Allah akufanyie nini juu ya huyo mtu wako. Wama alaina ila albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.